Tupangwa, si ndio? Tunajipanga. Jambo la tatu ni kusema ya kwamba kiongozi ambaye ameshindwa kufanya maendeleo hawezi enda kututetea kimaendeleo. Mpishi ambaye ameshindwa kupikia watoto hawezi kwenda kule jikoni kutetea chakula kiende kwa watoto. Lazima tujiulize kama sisi watu wa Lower Eastern, who will lead the economic revolution of Ukambani? How will we get our rights? Ni je, ni nani ataweza? Because economic revolution means mtu ambaye ana capability ya kujua nini kinachotaka kufanyika, anaweza kufanya follow up kifanyike, na pia anaweza recommend ama anaweza appoint the right people kufanya hiyo kazi. The right people. Si mtu ambaye anaweka sycophants, wale watu wanamchezea ngoma saa yote, hao ndio wanawekwa hapo, and people cannot really contribute anything to our community. Wakati umefika wa kusema ni wakati wa kutafutia watu wetu, si wakati wa kujitafutia kabisa. Point ya namba 4 ni kusema ya kwamba sisi tunataka tuheshimiwe. Tunaona tuheshimiwi. Kwa muda mrefu tunachukuliwa kijuujuu, kazi yetu ni kuongezea wengine. Tunataka tukue respected. Tuko na vyama, tuko na Muungano, tuko na NARC, niko na Maendeleo Chap Chap, kuna Wiper, kuna PIK, kuna zingine. Tuna vyama vyenye MPs. Si tunajua siasa pia ya kushinda viti, and we will win many more seats across the country this year with our political parties. Tuko na vyama. Kwa hivyo tukiwa na vyama tunataka tukue hapo front and center ya kupanga Kenya inaenda wapi, si kupangiwa na watu wengine. Tunataka kuwa hapo front and center ya kuendelea na mambo yetu. Na tuna welcome all leaders. Sisi kama the three governors tunasema other leaders karibuni. Other leaders, you're welcome to come. Everybody, tufanye kazi pamoja ya maendeleo na kujipangia Wakamba tunaenda wapi. Tunawaalika wote wa chama zote. Tunamwalika Mheshimiwa Kalonzo, come and join us, twende na wewe tukuonyeshe vile mambo inapangwa ya maendeleo. Hawa viongozi wengine wameenda huko wamepotelea kwa vyama vingine, watu nje, kujeni tuwaonyeshe vile maendeleo inafanywa. We welcome everybody, kwa sababu sisi we are all inclusive. Unajua kuna wengine wanaenda mikutano wanasema kama Kibwana yuko hapo, kama Ngilu yuko hapo, kama Mutua yuko hapo, sitaki. Wanaenda mpaka State House. Nitoboe nisitoboe? Wanaenda State House wanasema no, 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 we cannot have Ngilu there, we cannot have Kibwana there, we cannot have Mutua there. Wanaogopa nini? Sisi tunasema tukiwa kwa mkutano tunasema no, we watu wakuje tu, sisi hatuogopi. Because we want our people to be respected. Na tunakuwa respected tukiwa pamoja. Number 5, adding on to that point, Ukambani, this Lower Eastern region does not belong to Mutua, to Kibwana, to Ngilu, to Kalonzo, to Musila, to Maliti here. No. Ukambani belongs to the people of Ukambani. Sisi ni watumishi na nyinyi ndio mnatupa jukumu ya kuwahudumia. Hatuwezi jifanya ati sisi ndio wafalme wenu, sisi ni watumishi wenu. Kwa hivyo kazi ambayo tunafanya nyinyi ndio mnapaswa kutuambia, sisi tunawaambia, na ndio tumeita mkutano hapa mtuambie. Sababu watu wengine wanaita mikutano wawaambie. Unaelewa? Nyinyi nataka kama viongozi wa Ukambani mtuambie mnataka tufanye nini. We respect you. Sisi tunawapa heshima, mtuambie mahali mnataka twende. 6, tunahitaji mkutano mkubwa wa viongozi wote Ukambani. A proper meeting of leaders. Lakini unajua mkutano wa viongozi haufanyiwi kwa nyumba ya mtu, haufanyiwi kwa shamba ya mtu. Mimi sijaisikia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akipeleka viongozi wa kisiasa Gatundu waongee kuhusu Mount Kenya, ama Mudavadi akipeleka watu nyumbani kwake, ama Gideon Moi, hata Ruto akipeleka watu Sugoi, ama Raila apeleke watu Bondo waongee. Hapana, kwa nyumba yake.
Mkutano wa viongozi unapangwa mahali watu wako, kwa mahali watu wanafanyia kazi kama Wote Stadium, Machakos Stadium, Kitui Stadium, Machakos People's Park, Wote Park, mahali ya watu. Mkutano unaoitwa kwa nyumba ya mtu, that is not a political meeting of leaders. Hiyo ni New Year's party. Ni watu wanasherehekea mwaka mpya. Kwa sababu ni mkutano unasema wewe kuja, wewe kuja, wewe usikuje, si ndio? Kwa hivyo sisi hatushiriki na mambo ya People's Party, ya kusherehekea bash ya New Year's. Sisi tunataka a serious meeting all over the world. History has shown, huwezi sikia Obama, hata Mandela akiita mkutano kwa nyumba yake wa kupanga ANC, wa kupanga leadership, revolution. No, you do it in a place like this one, a public property place. Number 7, we have been taken for granted. We say no more. Tanoie nĩ kĩvũthya. Tanoie kũkwatĩa angĩ mbya maikamũa, matũkwatĩe mbya tũkamũe. Nĩtanoie, ĩvinda yitũ nĩivikie ya mbaĩ ya Mũkamba. And we have to stand with courage. We can't just be shifting all the time. Tĩ vaa, tionekana tĩ vau, tũ vau, tũ vau, tũtena msimamo. Tena msimamo wa maendeleo, na kwasya we people here, the governors, we are ready to fight for the rights of our people. Because our people have been taken for granted for too long, for a very, very long time. Because we have to ask ourselves, who is capable, who are capable to negotiate? Who are capable? Ũkasisya ũmũnthĩ andũ mesĩkĩe na maendeeo Kenya, ndũlea kwona ĩsyĩtwa ya Kibwana na Mũtũa vo. Tiwo we? Ndũlea, tiwo we? You look at the work Madam Ngilu is doing. You cannot leave us out in any conversation that talks about Lower Eastern and talks about the development not only of Ukambani but the Republic of Kenya. Teko vũthw'a. Tikwenda siasa sya kanyw'a, tienda siasa sya kyaũ? Sya maendeeo. Nĩmwĩsĩ, when I was in Kibaki's government, I watched how leaders go and I saw leaders come in. Wanatetea maeneo yao. When Raila became the prime minister, alikuja akatetea, nikaona amejenga barabara Bondo, amejenga, akarevive Kisumu, inaitwa nini? Kisumu Port, wakaweka Lake Victoria Basin something. Ewaso Nyiro tukaenda huko tukiwa na Kibaki, tukapotea huko na helicopter. I remember one day akaenda huko akafanya mambo nyingi ya mahali ametoka. A lot of work got done. Si tulikuwa na viti kubwa kubwa, vice presidency, minister, tulifanya nini? What did we get from there? Mi niliona watu wanakuja wana negotiate for personal things, not community things. This is personal experience. Na ndio sababu watu vijana wetu hawana kazi, ndio sababu villages zetu zina umaskini, ndio sababu tunaumia kila wakati. Nakuja kumalizia. Number 8. Kuna voters registration. Our power lies in our votes. Nyinyi viongozi nawahimiza tafadhali, tukirudi kule mashinani, tuambie wananchi ya kwamba kuchukua kura ni kama kuchukua, nĩtakosa kyaũ, nĩtakosa ũta wa ũsyĩma. Onetha ndwendete ũsyĩma ũmũnthĩ, tiw'o we? Ĩĩ. It is important for us to register as many people as possible. Na mi naambia vijana, wasichana wangu, vijana wangu wa Machakos na Kenya, wakati wa kujiandikisha ni huu. Tumepangwa kwa muda mrefu, sasa ni wakati wa kuwapanga hao wengine. Wametupanga, tuambia hatupangwingi, tunawapanga. Na njia ya kuwapanga ni kuwa na kura kwa mkono. Wakicheza hivi, tunacheza hivi. Wakichenga hivi, tunaweka odho. Tunawapiga, inaitwa nini? Chobo. Kwa sababu ni wakati wetu. Kwa hivyo tuchukue kura kwa wingi, ti andũ maitũ mose kyaũ? Mose kula. Number 9. Tumeamua ya kwamba sisi tutazunguka Ukambani tukiuliza watu maswali haya tunawauliza, watuambie. We'll go to every village, Makueni, Kitui, Machakos, tukisikiza wananchi na tukiwaambia wachukue kura na tukiwaambia wajichunge na COVID na mambo mengine ya maendeleo. Tunataka kujua Exactly where do we need to go? Because power comes from the people. Power comes from the people. Na mimi na Kibwana na Ngilu, we respect the people. Sisi tunawapa heshima. Very, very important. Kwa hivyo hivi karibuni tutaanza safari zetu. Na nataka kuhimiza nikimalizia ya kwamba kuna wengine wamesikia kuna huu mkutano wakaanza kubabaika. Wameita press conferences, wanaongea. Andũ maitũ mwĩkĩa kyaũ ĩndĩ? Eh? Yaani, Mutua na Kivutha na Ngilu meta ũmbano mũiũkoma. Mavu mathũkie. Ni wia. Mnaogopa nini? Au you are afraid ya kwamba tutafungua macho ya watu wetu waone ya kwamba wamekuwa wakienjoiwa kwa muda? Stop being afraid. Join the conversation. Join us. Karibuni tuwaonyeshe ya kwamba inawezekana na itawezekana kuleta maendeleo ya watu wetu katika nchi yetu. So, mwĩw'ange mailalamika, ukisikia wengine wanasema hapana, wanasema hapana, hao ni sycophants, they have nothing to offer our people. Na ndio sababu tũvũthaw'a tĩawa tĩsaa maembe matheũkye nĩ nzaa. Tũtheũkasya ngitĩ tũkaya, ti ũkũya, wakũlya Mũkamba atheũkasya ngitĩ, nĩ kũvũthw'a. Nũndũ wa andũ ta asu, vandũ va ũtetea mbaĩ, mo metetea sycophancy ya mũndũ ũmwe kana andũ elĩ. Nĩmwaelewa vala tũendete? Ti sawa vyũ? Si tumesema vizuri? So that is the agenda that brought us here. To say that we need to work together, but we need a fresh type of leadership structure and leadership that takes this region somewhere else to a better place than it is before. So it is my pleasure now to welcome Professor Kivutha Kibwana, who is not only the governor of Makueni, but is also the chairman of the Southeastern Economic Bloc, SEKEB. Akuje aongelee, aongee na aongezee mahali nimesahau kitu. Tukiwa pamoja. Let's be upstanding and welcome Professor Kivutha Kibwana. Baadaye yake, baada ya Kivutha Kibwana kuongea, we will return it to you, mtuelezee, si ndio? And then we'll give our final remarks, alafu tutakuwa na declaration ya kutoka mkutano wa leo. Karibu sana, Your Excellency. Makofi.
Tafadhali tukae. Governor Mutua, Governor wa Machakos, Deputy wako Engineer, Deputy Adelina, viongozi kutoka sehemu zetu tatu na wale wametoka mahali kwingine Kenya, hamjambo? Hamjambo tena. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Gavana Mutua alipozungumza katika ajenda ya mkutano wa leo, nafikiri amesema mambo yale ya muhimu, na labda nikizungumza nitarudia machache, kwa sababu tulikuwa tumekaa ndio mkutano uwe ni mkutano wa sisi na viongozi wengine, na tuna msimamo mzuri. Kwa hivyo mimi kwanza niwapongeze kwa sababu mmefika kwa wingi, na hata ikiwa notice labda haikuwa ndefu jinsi inafaa, lakini mmefika mpaka mkafurika jumba hili la Convention Center. Hata kuna wengine nje wanaongojea pia, na wao tukimaliza mkutano tuwaeleze jinsi tumezungumza. Mmeelezwa kwamba chanzo cha huu mkutano, tulisema kama magavana wale wamechaguliwa pamoja na wadogo wetu, tukutane, na Ngilu akatueleza na tukakubaliana kwamba ni jambo nzuri. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu ya kuwa na ugonjwa, jinsi mmeelezwa, ikawa hawezi kufika, lakini tuko pamoja.
Mambo Dr. Mutua amemalizia, tuseme jambo la kujiandikisha kura. Kwa kweli ikiwa watu hawana kura katika siasa za Kenya wapo. Na kwa sababu sisi tumekusanyika hapa ni viongozi kutoka kila sehemu ya kaunti zetu, hilo ni jambo sasa tunataka tulichukue kutoka tarehe 17, tulichukue kwa dhati, tuandikishe watu ndio kura zetu zikipungua kabisa ziwe 2.5 million, kwa sababu hizo zinawezekana, kwa sababu population yetu tuko about 5 million, na labda wale wa diaspora wakiongezwa zinakuwa ni kura zaidi. Na katika population hiyo sisi ni about 1/10 of the people of Kenya, 1/10. Na kwa kweli hata wakati mwingine tukihesabiwa vizuri, and we are not talking just ethnicity, negative ethnicity, but we are talking about regional representation. Tukihesabiwa vizuri, watu wa Luhya ni wengi kwa ujumla, lakini tunajua ni kama jamii 18. Na hata jamii ya Bukusu sio nyingi kama jamii ya huku, na huko ndio wengi zaidi. Ukihesabu Kalenjin ni hivyo hivyo, kwa sababu ni jamii zimekusanyika kadhaa na hakuna moja iko kama sisi. Kwa hivyo kwa kweli ukihesabu vizuri, ukihesabu watu wa Central, ukihesabu watu wa hata tuseme Luo Nyanza, na hao tumekaribiana kwa wingi. Kwa hivyo namba yetu ni nyingi katika Kenya pamoja tukiwa na wenzetu, lakini hiyo namba haijatusaidia. Haijatusaidia kwa sababu hatujui sisi ni wengi, na hatujui tunatakikana tuwe na sauti. Na wakati tunasema watu wengine wachukue uongozi wao, hiyo sauti yetu hawatusaidii ikasikika, kwa sababu wao wakienda mahali wanaenda wao wenyewe, hawaendi kwa niaba ya jamii ya sehemu hii ya Lower Eastern. Ukweli usemwe ama sio ukweli? Nimesema uongo ama ni ukweli? Kutoka mwaka wa 1963 Ngei alipelekwa mbele kama kiongozi wetu, Paul Ngei. Na Paul Ngei ni mtu wa kuheshimiwa kwa sababu kwa kweli yeye alikuwa kipaumbele katika kuleta uhuru pamoja na Mzee Kenyatta, Jaramogi Odinga na wengine. Na akaongoza sehemu hii mpaka 1978 Mzee Moi alipochukua ushukani, Ngei akawekwa kando. Tukaanza uongozi wa Mulu Mutisya, Mzee Mulu Mutisya, from 1978 there around mpaka 2004 alipofariki. From 2004, na yeye na Ngei walifariki the same year. From 2004, Mulu Mutisya akasema ametupea Stephen. Ni jambo lilifanywa huko Makueni, mahali panaitwa Kitaingo. Kulikuwa na jambo lilifanywa hapo. Sijui wale walikuwa huko sio wengi, lakini kukafanywa mambo huko. Kwa hivyo from 2004 to the present. Na ndio tunataka kusema kwamba uongozi ule sasa Mpaka tuitishe kama watu wa sehemu hii, ni lazima uwe ni uongozi wa kusaidia watu kupata maendeleo. Tumezungumza kwa muda mrefu mambo ya maendeleo, kwamba huku kwetu kuna janga ya maendeleo, kuna drought ya maendeleo, kuna famine ya maendeleo. Na mambo yamefanyika tukaiona kidogo ni mambo ya devolution. Kwa mfano, hapa Machakos unaenda unakuta kuna barabara za lami za county. Unaenda Makueni unakuta kuna mambo ya mahospitali, kuna mambo ya value addition ya county. Katika serikali zote ulimwenguni huwezi kupewa maendeleo hivi hivi. Unapewa maendeleo kulingana na jinsi una watu katika serikali iliyoko, wale wanajali umati, umma kwa ujumla. Because development is about lobbying. If your leaders can't lobby, are not capable of lobbying, whether it is in America where they lobby through laws and other places abroad, mtasahaulika tu. Na tutapiga kelele, tutaendelea kupiga kelele kama chura ng'ombe akinywa maji. So we have lacked lobbying because what happens is watu wanaenda hapo mbele, mtu anajipeleka hapo mbele, mtu anajishughulikia, watu wanakuja huku nyumbani wanasema ati kila mtu anashughulikiwa. Sio kweli. Kwa sababu tukijiuliza kwa kweli, ni nini kitu kikubwa kimefanyika Lower Eastern kutoka uhuru 1963? Ni nini kitu kikubwa? Afadhali Mzee Mulu Mutisya alikuwa anajaribu, anaenda kwa Moi, anamchekesha na anasema watu waandikwe job. Watu wanaandikwa job, watu waandikwe ministries, watu waandikwe military, watu waandikwe police, watu waandikwe wapi na wapi na wapi. Alikuwa anafanya hivyo, na hata akiwa anadharauliwa, akiambiwa hakusoma, yeye alikuwa na native wisdom na anasaidia hao watu watatu nimewataja hapo awali. Inawezekana yeye alikuwa wa mbele kusaidia jamii. Na ni ukweli wa mambo. Kwa hivyo, if we don't change our card for another 5 years, 10 years, tutaangukia patupu. Na kwa kweli ndio kuna Konza City. Lakini Konza City ni international. Konza City is not one of those things that you say are county specific, are regional specific. Hiyo ni international, hiyo ni national, ni kubwa, ni ya ulimwengu wote. When you go to Thwake, Thwake kwanza inaleta maji Konza, inaleta stima, inaleta, you know, those things. Lakini in the budget, hakuna mambo ya water to all the surrounding communities yet. Katika budget hakuna irrigation, hakuna. Na ikiwa iko, nionyeshwe na nitasema sorry. So, hata tukiuliza tubarabara tudogo tudogo kama Emali Ukia, mwaka nenda mwaka rudi, tunaangukia patupu. Why? Because katika ile lobbying tulikuwa tunasema ni kind of zero. Katika hiyo lobbying is kind of zero. The leadership that is listened to does not help us to do that kind of lobbying. Na ndio kwa hivyo mimi ninataka kusema kwa watu wetu, we believe in Kenya. We believe in the unity of Kenya.
But we also believe that all regions mpaka nazo zipate maendeleo sawasawa. Na ndio tunasema kwamba wakati huu niwe ninasema nataka kuwa president of Kenya, Mutua Stephen, lazima tutafute mbinu ya kukalishwa as a community. Ndio tuulizane, what happened since independence? Why are we here? Without mtu kusema ni mimi mkubwa kuliko mtu mwingine. Tuseme watu wa Ukambani ndio wakubwa kuliko viongozi wale wamechaguliwa, viongozi wale wako. Na mimi naona tunataka Alfred, Charity, wale wa kwanza kupenda, twende tuseme kwa the leaders, the elders of our community, the religious leaders of our community. Tuseme tuite wote, something that is not political. Tuite wote, we ask, where is this community going? Where is this community at? How can this community deal with the rest of Kenya so that it has a place in Kenya? Tukae, tuulizane hivyo. Na sisi, you know, we will ask the elders to tell them and the religious leaders to tell them, call us. Ule anataka kuja, whoever believes in the community will go. Whoever doesn't believe in the community may not come. And that's why Alfred said, Governor Alfred said, whether, you know, Kalonzo is there, Ngilu is there, Kibwana is there, Alfred is there, Muthama is there, Musila is there, and the leadership of the entire region is there. So that first of all, without siasa, kwanza tuulizane, what is the best approach? What is going to make people know that this community imeamka? Na hii si community ya kujaza jaza. Hii si community, 2 million votes, 2.5 million votes, kujaza jaza. It's a shame. Kujaza jaza. Na saa ingine, even leaders are identified for us because they ask for little or nothing. Watu wengine wanasema huyu ndio kiongozi wenu kwa sababu yeye haulizi much for the community. Kwa hivyo, whatever the community is supposed to get, goes somewhere else. Mmeelezwa, Bwana Raila, mmeelezwa. Yeye hata akiwa ako ndani kabisa katika serikali, because he doesn't have an official position in the serikali, lakini he arrives on that table, and as he's looking at the entire country, because he wants also to be the president of the country, but he also says, our people have suffered because since independence we are we children of a lesser God? Katika Azimio tulisema, okay, if an elder comes and tells you, make a meeting for unity, you can't say no. Na tukasema watu waje Makueni. That's also why we say this meeting should be in Machakos, next meeting should be in Kitui. Tukasema, it's okay, we are going to have this meeting in Makueni for Azimio, for unity. Now we did a 16-page document saying what are the issues in our region.
Na tulikuwa tumeconsult in each of the counties. Let me first of all confess before I make the next point. Let me confess. Personally, nimekuwa na historia na Honorable Raila. Kuna wakati freedom ilikuwa imekuwa curtailed, and we worked together and others to make sure that there was a return of multipartyism, plural politics. Tukitafuta katiba, we were there, na tukafanya hiyo kazi vile vile na kazi ya devolution. So watu wengi akina Orengo, akina Anyang' Nyong'o and so on and so forth, kuna watu hapo tumefanya kazi pamoja. When we used to work for Mzee Kibaki, an officer and a gentleman, a real leader, with Mutua as a spokesperson. Katuku was there. Mtu wa maji, waziri, young, very able, na wengine. When we used to work with Mzee Kibaki, Raila was there as prime minister. So there is that history, and we used to work with people who are now in Uhuru's government, Uhuru's side, who used to work with Kibaki. So there is familiarity there. But the point I wanted to make is this. When we had that meeting in Makueni of Azimio, and we had a 16-page document, tulipofika Kasarani, in Kasarani, I didn't quite make it there, but huku Kasarani, the points of Lower Eastern were reduced in Raila's speech, were reduced to one sentence. Actually, from all the regions of Kenya where there had been Azimios, we occupied the least space of one sentence. Huku kuna njaa na kuna shida ya maji. Hiyo sentence ilisema hivyo. Kwa hivyo, even with the familiarity I talked about, and so on and so forth, we are not going to accept to be assumed. Si ndio? And I'm saying this when we sit with the Prime Minister, we have opportunities to do that. I am making this point so that we can say it's not going to be business as usual. As a person, I have done a little for our country, I think. A little also for Makueni, I think. And it is time now, because maybe I'm not going to be in the public service for a long time, because I've done this year 45 years of working for the public service. Na hata sijapata pension, sikupata pension university, sikupata pension MP, sikupata pension governor, wamekataliwa pension. But that does not matter. But the point I'm trying to make ni kusema ikiwa kuna jambo inatakikana nifanye ndio hawa watu wa area yetu alongside other Kenyans wawe wamefika mahali, I don't mind the role that I will take. Because it's not looking for the position, it is looking for, can things begin to happen in our area? So that I will not be greedy for positions. I know for a fact Without kujigamba, because wale wananifahamu sio mtu wa kujigamba. I know as a president of this country, I can be part of real transformation. I know that. But for the task ahead, even as I say my presidential candidature is on, I'm able and all that, Mutua's is on. For me, whatever it takes to really help this community first and foremost, and to help our country, that for me is important business. Kwa hivyo nikimalizia, tumezungumza kwa urefu, na jambo moja before I conclude ni hii ya vaccination za COVID. Hiyo ni ya maana sana, so that as we go telling our people to register for votes from 17th, also we should tell them about vaccinations. Ya kwanza, ya pili, wale hawajapata, na ile booster sasa imeanza, so that we can protect our people. So what Dr. Mutua said in terms of us going to our community, talking about this registration, voter registration, getting them to register and all that, that is very important, and I will be there. We will do that in all our areas together, the governors, the leaders, you here, everybody. Na katika mazungumzo yetu na Alfred, na pia is something also that we have discussed somewhat with the Charity, there is no reason why Muungano Party, why Chap Chap, why NARC, why all the parties, first of all, in this region should not work together, like to do that voter registration and so on. There is no reason. That shouldn't happen. And I had been borrowed by Wiper from Muungano, na Wiper wakafika mahali wakasema kwamba hiyo MOU waka terminate, na ni vizuri kwa sababu whatever they wanted us to do for them, we had done, and they decided that it was time to cut us loose, no problem. So going forward, I am Muungano. That is where I'll do my politics. That is where we shall do our politics. We shall come around telling people, register, let us work together with those parties that I have mentioned. And we need now to get leaders who believe in the people, not leaders who believe in an individual. Because without that changing in Ukambani and in Kenya, we still will go nowhere. Leaders who believe in the people, not who believe in an individual. Not leaders wengine hata wanaita ũkĩ nthĩ, that kind of stuff. Kutoka zile pande za, labda mnajua. So that happens. So let me conclude by saying that I thank you for really kuitikia wito huu, na tujitume katika community yetu. Tuseme kwamba lazima community ibadilike. Tujitume. Na tuendelee kuzungumza hivi vitu, we get more people so that everywhere, whether it's business people, professionals and so on, tunajituma so that that happens. And then we do our politics so that we get people who can lobby on our behalf. And when all those alliances, Azimio, kuna akina Hustler, kuna akina OKA, kuna small parties which are many, and so on. I think it's important for every group to know that we are not just to go anywhere because kuna mtu amesemekana akienda mbele, wale wengine watafuata.
Each one of us is important, and we have to sit down and talk about what is on the table for our people. Hiyo ijulikane waziwazi. First and foremost, we are negotiating for development. First and foremost, we are negotiating for development. And secondarily, also for those positions, but not just for positions. Positions are important, we want them, but we want that development. You know, so that is clear cut. I think that's very, very important. That this is one of our key messages. We are not just going anywhere because somebody has gone there and wale wengine watajazia. Oh, tunaambiwa you are packed until someone comes. You know, we are not going to get packed. Because we are actors and we are interested in the development of the people. We have demonstrated through devolution that we can deliver. So I have talked a lot. Normally, I don't talk a lot. Lakini sasa, we have to mobilize all the energy that we have had reserved for this journey, because this is an important journey for our community, for our country. Na tunauliza, kuna wakati Deputy President Ruto alimwambia Raila akubali akishindwa this time around, and that is legitimate. Lakini vile vile hata yeye tunataka tumwambie, na wewe ukishindwa ukubali. Kwa sababu hatutaki 2007-8 kila mtu akisema atashinda, na asiposhinda ule mwingine hakushinda, tunatengeneza vita kwa nchi yetu. Na hiyo vita ikitokea, wale wanaumia ni wale wa huku nyumbani. So we are also calling on all politicians that they must guard their language. They should not do things that will take us to problems. Na IEBC iwe IEBC ya kweli, sio IEBC ya mtu, sio IEBC ya deep state or shallow state or whatever state. We don't want the elections captured. We want free, fair, transparent, credible elections 2022. Nimezungumza mengi, but we have now decided we are going to stand tall, even some of us who are short, for our community and for Kenya going forward. So ni nataka kufika hapo, and I really, you know, thank you for coming and kyalo kĩtaambĩĩa, andũ maitũ, kyalo nĩkyambĩĩa. Na yu kyalo kĩĩ kyambĩĩa, yu vati ngũĩ. Na nĩtũkwenda atongoi ala yuyu mekwenda Mũkamba atulw'a makatulw'a. Na nĩtũkwenda andũ ala malikanaa na andũ, makeka maendeeo na andũ, makethukĩĩsya andũ. Yu tũtikwenda kĩndũ kya ũtw'ĩka kana o andũ anini me vaa, maithi kũya, maikwata twĩndũ twoo na matasya Mũkamba nũvũnie. Kyu yu kĩtĩtonyeka. Na wethwa nĩ andũ aa onthe mekwasya kana twende kw'o nĩ kana tũmatetheesye kula. Twĩtonya kũtetheesya mũndũ kula. Mbee ithyĩ nĩtwaĩle kwĩtetheesya kula. Wethwa ve mũndũ tũũtetheesya kula, twĩtetheesya mũndũ kula, wethĩa we ndekwenda maendeeo ma andũ maitũ. Na tũwete ũu, tũtũlĩte kũla tũtũla syĩmanĩ, ona wethwa nĩ va, nĩ kana andũ mamanye kana yu vai ngũĩ. Ti sawa? Ĩĩ, na Mutua, thank you very much kwa sababu ya kutualika. Hapa ndio wakati wa kwanza kuwa na mkutano kama huu. Ni pakubwa sana, ni pazuri, ni parembo. Na ningĩ, Katuku, Mutua, wa Mwengi, Mati namo, twende to tũkwĩsa kũkũlania tũsanga twitũ twĩva? To tũkwĩsa kũkũlania Ũkamba wonthe, because we believe in also supporting emerging leadership. Tũtikwenda ta Farao ũla wowaa twana twonthe. Farao twana, atona kana katiumĩla kakĩkata. Farao nake e o mũsumbĩ, ũ Farao e o mũsumbĩ. Akewa kana kana nĩkekwandĩkwa vana, akasya yie, kũu kowawe. Akewa kangĩ, e o mũsumbĩ na ndesĩ nĩwe ũkũandĩka o twana, serikali ya Farao. Akasya, ve ũngĩ nake wĩna kabiasala, akasya, anethiwe na kabiasala ata, kũu kakanangwa. Andũ maitũ nĩmathĩnĩte. We are some of the poorest communities in the country, and that must change. Asanteni.
Iko sawa. Tupigie magavana wetu makofi.